Blaza.
Sijaja hapa kufuata shikamoo. Sijui umenielewa. Hivi Wakutubu, ni miezi mingapi imepita sasa na pesa yangu hutaki kutoa? Ina maana hapa kwangu unakaa bure tu au? Ha? Nahitaji pesa, sijafuata shikamoo.
Kwanza mimi nitangulize samahani kwa kuwa nakuchelewesha pesa yako. Sitaki kuwa miongoni mwa wale watu ambao wakidaiwa pesa za watu huona kama wanaonewa. Mimi kweli bosi wangu ananidai. Ila kitu ambacho nilikuwa nakuomba, hebu nivumilie. Hebu endelea kunivumilia. Kama ulipata moyo kunivumilia, endelea zaidi kunivumilia, kwa sababu mimi napambana kwa ajili ya hiyo pesa. Napambana kwa ajili ya vitu vingine. Nitakupambania na nitakupatia pesa yako. Please, naomba uendelee kunistiri.
Sikiliza. Sina muda wa kusubiri. Muda niliosubiri unatosha sana. Kwa hiyo sina muda wa kusubiri. Hii nyumba sio kwa ajili ya kulea watoto yatima au watoto wa mtaani. Eh? Alafu usinite blaza. Mimi na wadogo zangu kibao, ila sio wewe. Lakini hao wote wanajitegemea, wamepanga huko. Kwa nini wasingekuja kukaa bure? Ukipanga tayari wewe umeshajipa uhakika kwamba una uwezo wa kumiliki pango. Sasa iweje kila siku nakuwa nakufatafata? Wewe unanichukuliaje? Eh?
Mimi bado nitaendelea kukwambia, kama Mwenyezi Mungu alikugea kibali cha wewe kunivumilia mimi, basi endelea kunivumilia. Soon nitakupatia pesa yako. Naomba endelea kunistiri. Mimi mwanaume mwenzio. Yaani ukiacha kuwa mpangaji wako, mimi mtoto wa kiume mwenzio. Unajua kabisa nina mwanamke ambaye naishi naye humu ndani ni mke wangu. Je, fikiria leo mimi ukaniambia wewe niondoke, mimi nitapata wapi pesa nyingine ambayo nitaweza kukaa kwenye nyumba nyingine? Brother, naomba utumie ubinadamu ambao unatumia kila siku. Naomba utumie nafasi yako ya moyo wako uliokuwa mzuri ambao unautumia kila siku juu yangu. Mimi naamini hivi, moyo wako hauwezi ukabadilika kwa miezi hii ambayo nimeshindwa kukulipa. Naamini utanisamehe na nitapopata pesa yako nitakulipa. Ila wazo la kusema utanifukuza kwenye nyumba ni stili, ni stili mtoto wa kiume.
Usitake kunibadilisha. Usitake nionekane mbaya kwenye jamii. Sijui umeelewa? Fanya kile ninachokihitaji. Wakutubu, sijawahi kumpangisha mtu afu nikamvumilia kama wewe. Yaani mimi na wewe kidogo damu zimeendana. Alafu kingine, nyumba sio kama mchele kwamba ukienda dukani tu unaipata. Nimetumia pesa na ujue pesa nimepata vipi. Sasa sikiliza, mimi naondoka. Ila nakupa 2 days niwe nimepata hela yangu. Sijui umenielewa vizuri? Nimemaliza.
Mume wangu, najua mimi nimekaa nimefikiria kuhusu hali ya maisha tunayoishi humu ndani sio mazuri. Nimekaa nikafikiria niongee na wewe mwenzangu ili tuweze kuangalia maisha kwa upande mwingine. Tuende hata kwa mganga.
Kwa mganga? Hivi umekaa umefikiria nini? Umekaa wewe umeona nini kwenye maisha yako? Ni magumu yapi ambayo wewe unapitia? Teresia, wewe kuna shida gani ambazo ngumu sana zinazokufanya mpaka unatamani kwenda kwa mganga? Nisikilize kwa makini. Mimi sikukulia katika maisha ya kishirikina na wala sikukuwa katika maisha ya waganga. Hivi mara ngapi mimi naumwa ndani, mara ngapi nazidiwa huku ndani, hakuna hata siku moja akatoka huyo mganga wako huko akaja akanitibia mimi. Ila nanyanyuka na nasimama kwa kudra za Mwenyezi Mungu na natembea.
Mimi sijaongea kwa ubaya. Nimeona maisha tunayoishi sio mazuri. Tuna madeni kila kona. Kodi ya nyumba tunadaiwa. Kwenye vikoba hatujalipa, tunadaiwa pesa nyingi sana. Kwa nini tusiangalie upande mwingine mume wangu tukabadili maisha yetu? Nakuomba mume wangu, sina ubaya wowote, ila nakuomba.
Kama umeweza kufikiria hayo unayoyafikiria leo, Wewe mimi kunipeleka kwa mganga. Wewe unashindwa kufikiria kufanya umalaya kwa ajili ya maisha yako? Utashindwa kufikiria kujiuza? Eh? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tamaa zako nishakuona mwanamke wangu, una tamaa mbaya ambazo utakuja kuniingiza sehemu mbaya. Nataka nikufundishe. Mungu ambaye alimpitisha Ayubu katika majaribu na akayashinda, ndo Mungu atanipitisha mimi katika hizi shida nitazozishindwa. Sikutofautishi na shetani ambaye alimjaribu Kristo katika jangwa, na Mungu huwa ajaribu. Mungu huwa anajibu kwa wakati na wakati uliokuwa sahihi. Nataka nikwambie, mimi sijaliafiki swala lako, na wala usije ukarudia kuongea tena huo upumbavu wako. Mimi huwa napenda sana unielewe. Mimi sio mpumbavu kama ulivyokuwa wewe, na wala mimi sio mjinga kama ulivyokuwa wewe. Mimi mwanaume, mimi ndo naamua maisha sahihi yako ni yapi. Wewe uishi vipi, wewe uishi vipi. Hivi baba yako alikwenda kwa mganga? Mbona nimekuwa kwenu wewe maskini tu? Teresia, umesahau nimekutoa kijijini wewe maskini tu. Babako alikwenda kwa mganga? Kwa nini mamako akamwambia babako aende kwa mganga? Eh? Kama waganga wanasaidia watu, wa maskini wangapi? Kama wewe mpumbavu, usiniingize kwenye upumbavu wako. Tena kama utakuja kurudia ili swala lako, mimi na wewe itakuwa ndo mwisho wetu. Usije ukarudia tena kuniambia maswala ya waganga.
Ana rafiki yangu, kama nilivyokuambia siku zote, hali ya maisha hapa nyumbani kwangu sio mzuri, na kila ninavyojitahidi kuongea na shemeji yako hanielewi. Yaani nikikaa nikifikiria nashindwa kuelewa nifanye kitu gani. Kuna siku nimekaa naye nikamshauri tuende kwa mganga, labda tunaweza kwenda kubadilisha maisha yetu kidogo, lakini yeye cha kushangaza amekataa kabisa. Yaani kakataa, hataki kusikia kitu kama hicho. Sasa mimi nashindwa kuelewa nifanyeje rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kusema ni amekataa kabisa?
Yaani amekataa kata kata, hataki kusikia kitu kama hicho.
Basi kama ikakataa, unaonaje ukaenda wewe mwenyewe? Kwa sababu hata wewe pia ni mtu wa familia, unaweza kubadilisha maisha yenu pasina kujua. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nakushauri nenda. Kwa kama yeye amekataa, anaona ni ngumu kufanya hivyo, nenda wewe mwanamke ukajaribu.
Kwenda mwenyewe ni sawa, naweza nikaenda, lakini shemeji yako mwenyewe unamjua jinsi alivyokuwa mtata. Nikienda mwenyewe afu siku akaja akajua itakuwaje?
Hata kama shoga yangu hakuna mkate mgumu mbele ya chai, atakuja kukubali tu huko mbeleni akishaona hela, maisha mazuri, unadhani nini kitatokea? Atafurahi tu na kuenjoy na kuona mwanamke mwenye akili. Kwa hiyo usiwaze shoga yangu, wanawake na sisi tunaweza. Umwone, hujasikia kuna mwanamke kwa nala na nyoka na sasa ni tajiri. Wewe ambacho unaogopa wewe ni nini?
Basi sawa, mimi nitajaribu kwenda mimi kama mimi ili nione itakuwaje. Lakini kitu kingine, mi au waganga mimi siwajui. Sasa sijajua kwa upande unanisaidiaje.
Ah, kuhusu hilo swala usiwaze. Mimi hapa kuna mganga namjua, ni mtaalamu balaa.
Sawa, lakini hana shida yoyote,
Hana shida yoyote. Yaani ukiwa tayari tu niambie, mimi nitakupeleka, yaani nitakuelekeza muda wote.
kwa sababu waganga wa siku hizi rafiki yangu ni changamoto.
Sasa shoga yangu, hapo ndo ambapo unakwama. Unaogopa nini? Si unataka mafanikio?
Nakuamini shoga yangu.
Usiwaze na wewe na uoga wako upunguze.
Basi sawa, hamna shida, tutaenda. Wewe tena mama mipango.
David, ujue wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Ila David, mimi kuna maisha nayapitia yamekuwa magumu sana kwenye maisha yangu. Yaani kuna vitu navipitia vinakuwa vigumu sana kwenye maisha yangu. Mimi sijijui mimi ni nani. Hata leo ukiniambia mimi ni nani nashindwa kuelewa. David, mimi leo wa kukosa kodi, mimi leo kudhalilishwa, baba mwenye nyumba akuja kwangu kupiga kelele, mimi nashindwa hata kodi ya kumlipa baba mwenye nyumba, kumwambia hii nyumba chukua pesa yako. Nashindwa. Hivi haya maisha yamekuwaje? Hivi huyu Mungu ambaye anawagea hao, mimi nani anoninyima?
Wakutubu, wakutubu. Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Maisha unayopitia wewe, kuna wengine nao wanapitia. Halafu jitizame wewe jinsi ulivyo. Unakula, unavaa. Kuna wengine hawavai kama wewe. Kuna wengine hawali kama wewe. Sasa unavyozungumzia hivyo, unavyolalamikia hivyo, halafu kumbuka wewe ni mtoto wa kiume. Pambana, ongeza juhudi katika utafutaji. Sidhani kama kuna gumu hapo.
Mimi ni sawasawa mwanafunzi niliopewa mtihani ambao mwanzo sikuusoma, nawezaje kufaulu? David, mimi ni mpambanaji, ila natumia mapambano makubwa yasiyokuwa na ushindi. Yaani mimi kila siku napambana, kila daraja naopitishwa kwangu ni daraja zito sana. Mimi leo nadhalilika hivi. Fikiria kama mke wangu ananiomba shilingi 2000, mimi ile 2000 naitamani, naiona ni kero kwake, naona kama ananigasi hivi. Nitaweza kufanya nini?
Unajua bado hujanielewa eh? Na nahisi hutoniweza kunielewa. Kumbuka wewe hujasoma. Kwa hiyo huwezi kushindana na wale watu ambao wako maofisini kule. Wanalipwa mshahara mwisho wa mwezi. Wewe huna elimu yoyote. Na mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo lazima upambane, lazima upigane kutafuta maisha. Na ndio maana nimekwambia maisha mazuri hayaji kwa ndoto. Pambana. Ongeza juhudi katika utafutaji.
David, nishafanya kila kitu. It's enough brother. Inatosha kwa sasa. Mimi ni mpambanaji ambaye naambulia patupu. Mungu mimi amenisahau David. Mungu ambaye mimi amenisahau. Why mimi? Kwa nini nilikuwa mimi?
Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kama wewe uko tayari, mimi niko tayari kukusaidia.
Unaweza ukaniambia kuna njia gani ambayo mimi naweza nikafanya nikafanikiwa nikatoka katika dimbwi la umaskini?
Kuna mtu ambaye yuko tayari kukusaidia wewe.
Niambie rafiki yangu.
Lakini huyu mtu ambaye nakwambia si mwingine basi ni mganga wa kienyeji.
David, haya mambo ya waganga wewe umerudia. Mke wangu alishawahi kuniambia kuhusu waganga.
Wakutubu. Haya maswala ninayokuambia mimi hupaswi kumwambia mke wako. Hii ni siri, tena ni siri nzito sana. Kumbuka huko ambako unataka nikupeleke, yule mganga anaweza akakupa masharti.